Na mtazamaji, tusalie katika suala hilo la maswala ya Adani, ambapo leo basi twaulizana ama twauliza Adani ni nani? Basi kidogo nikupe taarifa fupi au ndefu kuhusu mfanyabiashara ama mwanabiashara huyu kwa jina Adani. Gautam Adani maarufu nchini Kenya kama Adani ni mwekezaji na mjasiriamali maarufu kutoka India. Anajulikana kwa kuwa mmoja wa watu matajiri zaidi duniani. Adani alizaliwa mwaka wa 1962 mjini Ahmedabad kule India, na alianza biashara zake akiwa na umri mdogo, akianza na biashara ya bidhaa za plastiki kabla ya kuwekeza katika sekta ya bandari na nishati. Alipata umaarufu mkubwa kwa ushirikiano wake na serikali ya India na kwa uwezo wake wa kuvutia wawekezaji pamoja na katika miradi ya nishati mbadala na nishati ya jua. Adani ni mtendaji mkuu na mwanzilishi wa Adani Group, basi ikiwa basi ni kundi la makampuni makubwa yanayojihusisha na shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na nishati, uchukuzi, miundombinu na kilimo. Kundi hili lina miradi mikubwa katika sekta za bandari, anga, madini na nishati mbadala ikiwemo Adani Ports, Adani Green Energy, Adani Power na Adani Enterprises. Leo bila shaka Adani ni tajiri mkubwa wa miundombinu nchini India. Anamiliki kampuni ya saruji ya pili kubwa zaidi nchini India, bandari 13 ikiwemo bandari kubwa zaidi iliyopo kwenye mwambao wa magharibi ya mji wa Mundra, na anamiliki viwanja 7 vya ndege na reli ndefu zaidi ya mwendo kasi baina ya Delhi na Mumbai, mji mkuu wa India. Akiwa na viwanda 6 vya nishati ya makaa ya mawe, Adani ni mtu binafsi wa pili anayemiliki sehemu kubwa ya nishati ya India. Adani ambaye anatoka katika familia ya kipato cha kati ya wafanyabiashara wa nguo hakuwahi kamwe kurudi nyuma baada ya kuanzisha kiwanda chake mwaka 1998 akiuza bidhaa. Kwa zaidi ya miaka 24 baadaye, makampuni yake yaliyoimarishwa na madeni yaliyogeuzwa kuwa ya bandari, madini, reli, miundombinu na makazi. Ameendelea kuwa na ushawishi mkubwa katika sekta za biashara na serikali na amekuwa sehemu muhimu katika maendeleo ya miundombinu ya India. Kwa kipindi cha miaka michache iliyopita, amepanda kwa kiasi kikubwa katika orodha ya mamilionea na alikuwa mmoja wa watu matajiri zaidi duniani kwa mujibu wa Forbes na Bloomberg Billionaires Index. Kwa sasa, Gautam Adani anachukuliwa kuwa mmoja wa mabilionea wa India na duniani, na amekuwa akikosolewa na baadhi ya wadadisi wa masuala ya kifedha kwa biashara ama kwa baadhi ya mikakati yake ya kibiashara, na kumekuwa na mjadala kuhusu uwazi na ufanisi wa baadhi ya kampuni zake. Kampuni hiyo imeongeza uwekezaji wake Afrika na tayari ina mikataba ama mkataba wa uendeshaji wa bandari nchini Tanzania, ikisema lengo lake la kuwekeza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta nchini Kenya ni kuboresha uwanja huo na kuzidisha ushindani wake katika kanda ya Afrika Mashariki. Na mwaka jana, mtandao wa kimataifa wa waandishi wa habari wa uchunguzi ulishutumu Adani Group kwa kununua hisa zake kupitia makampuni ya nje ya taifa ili kuongeza bei ya hisa zake. Kundi hilo lilikana madai hayo. Mikataba ya Adani ya ng'ambo mara nyingi imekuwa ikikosolewa. Sasa mamlaka ya Marekani imemshtaki bilionea huyo wa India Gautam Adani na watendaji wengine 7 kwa tuhuma za rushwa na ulaghai wa dhamana kwa majukumu yao katika mpango wa mabilioni ya dola ili kupata fedha kutoka kwa wawekezaji wa Marekani na taasisi za kifedha duniani. Kulingana na taarifa kutoka kwa idara ya haki, mashtaka ya makosa 5 ya jinai yaliondolewa Jumatano katika mahakama ya shirikisho jijini New York ikiwashtaki Adani, Sagar Adani na Vineet Jain ambao ni watendaji wa kampuni ya India ya nishati mbadala ya Indian Energy Company. Shtaka hilo pia limewashtaki Ranjit Gupta na Rupesh Agarwal, watendaji wa zamani wa kampuni ya nishati mbadala, na Cyril Cabanes, Saurabh Agarwal na Deepak Malhotra ambao ni wafanyakazi wa zamani wa mwekezaji wa taasisi ya Canada kwa kula njama za kukiuka sheria ya ufisadi wa kigeni kuhusiana na mpango wa rushwa. Na mpaka sasa Adani na wawakilishi wake bado hawajatoa maoni yao hadharani kuhusu mashtaka hayo dhidi yao. Adani ametaka kuwekeza ili kupanua na kuboresha uwanja wa JKIA nchini Kenya kwa jumla ya shilingi bilioni 200 kwa ushirikiano na serikali ya Kenya, pesa ambazo mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA ilisema ingechukua taifa miaka 50 kuzikusanya.
Mbali na uwekezaji katika sekta ya kawi nchini Kenya, jaribio la Adani Group kupata ukodishaji wa usimamizi wa JKIA lilizua maandamano ya umma na upinzani kutoka kwa washikadau wa ndani humu nchini, wakihusisha mwekezaji huyo na ufisadi na ufanyabiashara usio halali, huku serikali ya Kenya ikimtetea vikali. Hata hivyo, hatua ya Marekani kumshtaki Adani imeifanya serikali ya Kenya kupitia Rais William Ruto, ambaye awali alikuwa akimtetea sana, kugeuza nia na sasa kutupilia mbali makubaliano yoyote ya kufanya kazi na kampuni ya Adani Group kwa shutuma za ufisadi na wizi, hii ikiwa furaha ya ajabu kwa Wakenya.